Bali wapenzi wa wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu, leo tuende kuangalia madhumuni makubwa ya scholarships zinazotolewa na wazungu kwa Afrika. Mara nyingi tumeona kwamba wazungu wanatoa scholarships kwa ajili ya kusaidia vijana wa Kiafrika ambao wamefanya vizuri katika masomo na wanaenda kule Ulaya, wanaweza kwenda Marekani, na wakienda kule wanasomeshwa bure hadi watakapomaliza masomo yao. Na tumeona kwamba baadhi wanabaki kule na baadhi wanarudi. Sasa tuangalie ni madhumuni yapi ya scholarships ambazo zinatolewa na wazungu. Kuna madhumuni kama matano makuu ya hizi scholarship ambazo zinatolewa. Kwanza ni kutafuta vipaji. Wanatafuta vipaji katika maeneo anuai kama sayansi, sanaa, ubunifu, utaalamu wa masuala ya kifedha na kadhalika. Na dhumuni la pili ni kuvilea hivyo vipaji. Wakishahitimu masomo, wale cream kulingana na mahitaji yao wanaobakiza na kuwaangalia zaidi kupitia program za internship au mafunzo kazini. Dhumuni la tatu ni kuviendeleza hivyo vipaji. Watakaonekana wanafaa hata baada ya kuangaliwa katika mafunzo kazini, wanapigwa msasa katika maeneo ya msingi. Na dhumuni la nne ni kuviiba au poaching. Wale waliopigwa msasa na kuonekana bado wanatija kubwa kwa maendeleo yao, wanawapa ajira, makazi na uraia wa kudumu au ukazi wa kudumu, kitu ambacho hakuna Mwafrika yote ambaye anaweza kukataa kirahisi. Kwa hivyo wanabakishwa kule. Na ya mwisho ni kuvitumia hivyo vipaji. Kwa kuwa ni mtu anakuwa raia au mkazi wa kudumu, wazungu wanawatumia hao Afrika kwa ajili ya maendeleo ya nchi zao. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Waafrika wanaoenda nje kusomeshwa wanaweza kuwa wengi, lakini wasirudi wote, au wote wasiajiriwe kwenye sekta nyeti katika nchi za wazungu. Tofauti ya wale wanaobaki kwa jitihada zao wenyewe na wale wanaobaki kwa kuhitajiwa ni upekee wa vipaji na ubunifu ukiambatana na bidii na juhudi. Waafrika tuamke sasa, tuanze kusapoti wale Waafrika wenye vipaji, tulee na kuvikuza badala ya kuviharibu, ili baadaye vikafanyike lulu na msaada kwetu kama Waafrika. Waafrika tukithamini vipaji vyetu hatutakuwa na katika hatua tulipo sasa. Sote tuamini kuwa tunaweza kwa pamoja, ili tutalifanikisha kwa umoja. Wenzetu wazungu wameweza kufanikiwa kwa kuendeleza vipaji vyao, lakini wamevuka mipaka zaidi hadi kuenea katika nchi mbalimbali duniani ikiwemo Afrika na kutafuta vipaji. Wakiona vipaji viko bora wanabaki navyo kule. Kwa na sisi basi, kama vipaji hivyo vipo na wazungu wamekuwa wakivichukua wakivitumia, kwa nini sisi tusiwe na program bora ya kuweza kuendeleza vipaji vyetu na ili kuweza kuvitumia? Basi andika hapo maoni, kwa nini sisi Waafrika tunashindwa kuendeleza vipaji vyetu? Napenda nione maoni yako hapo chini, lakini kama una swali pia usiache kuandika katika comment. Kama huja subscribe katika channel yetu, naomba basi ufanye hivyo, na vile vile unaweza kuwasiliana nasi kupitia email yetu ustawiwetu@gmail.com au namba ya simu 0658628441, 0658628441. Mungu akubariki. Mimi hapa mwezeshaji wako MCFR. Bye bye. Pia tunawasaidia Watanzania kupata scholarships nje na ndani ya nchi kwa gharama nafuu sana. Scholarships ambazo tunawasaidia Watanzania kupata ni kuanzia ngazi ya bachelor degree, master's degree, PhD na postdoctoral. Hizi scholarship zote zinakuwa fully funded, yani unagharamiwa kila kitu kuanzia chakula, malazi na mambo mengine kama bima ya afya pamoja na tiketi ya kwenda na kurudi. Unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana nasi tu, nasi tutaweza kusaidia kupata hizo scholarship, na gharama yake itakuwa nafuu sana kwa kuzingatia mazingira ya Kitanzania.